Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, nakumbuka sio siku nyingi sana tuliongea hapa kuhusiana na mwamba Ibrahim Traore kwa hatua anazozifanya na hatua kubwa sana katika taifa hili la Burkina Faso, hasa hasa kwa kutengeneza magari ya umeme, magari ya umeme ambayo ni kutokana na kampuni ya Burkina Faso. Na ukumbuke mainjinia hawa ni kutoka Burkina Faso, sio kutoka kwingine. No, ni mainjinia kutoka Burkina Faso ambao ndio waliotengeneza haya magari na kampuni ya Itawa. Hii kampuni inaitwa Itawa, kampuni ya Burkina Faso. Kwa mara ya kwanza ndio sasa huku Afrika magari ya kutumia umeme. Kumbuka nimekuambia sio magari ya kutumia mafuta, no, ni gari ya kutumia umeme ambayo una charge, na hili gari wanasema lina uwezo wa kwenda likiwa full charged, lina uwezo wa kwenda kilomita 380 likiwa full charged. Alafu ikiisha chaji, kuchaji mpaka lijae ni dakika 30 tu. Tayari unakuwa umeshajaza. Kwa maana yake kama ni mahali unapumzika, unachaji, alafu dakika 30 ikishakamilika unaanza kwenda. Na magari haya spidi yake inachukuliwa kuwa iko mpaka 220 spidi limit 220. Kwa hiyo ndio maana yake, hii ndio hatua ambayo Ibrahim Traore amepiga sana sana. Lakini sasa hapa tuna mtu mwingine ambaye anaitwa Sangulani Maxwell Chikumbuso. Huyu ni Mzimbabwe ambaye yeye amekuja na jambo tofauti kabisa yani. Yani achana na hii ya kuchaji masaa hayo au kuwa unachaji dakika 30 alafu inaenda kilomita kama 380. Baada ya hapo itakubidi uchaji tena, lakini chaji haichukui muda mrefu, ni dakika 30. Sasa huyu Maxwell au Sangulani Maxwell Chikumbuso, yeye huyu ni amekuja na kitu ambacho tunaita ni wireless energy transmission innovation, ambayo yeye hii ametengeneza ni mfumo wa gari ambayo gari hii haihitaji kuichaji, no. Yani hii huhitaji kuchaji kabisa kabisa. Ni ukishaichukua ile ikichajiwa tu mara moja, we nenda nayo. Yani maisha yote huhitaji kuchaji kitu chochote. Ndio maana tunasema hii ni wireless energy transmission innovation. Kwa maana kuwa sasa inatumia nini kama huhitaji kuchaji? Je, inatumia mafuta? Hapana. Inatumia nini? Na sio gari tu, ni gari lakini generator, lakini na pikipiki pia vile vile. Na nitakwambia kitu kingine kuhusiana na helikopta, lakini ngoja kwanza tuongelee hapa. Kwa huyu ambaye ni Bwana Sangulani Maxwell Chikumbuso, ambaye ilibidi sasa rais wa Zimbabwe, maana huyu bwana ni Mzimbabwe, ilibidi rais wa Zimbabwe aende kumtembelea na akasema watamsapoti huyu bwana Chikumbuso kwa sababu ya hii teknolojia ambayo ni wireless energy transmission innovation. Yenyewe inatumia mawimbi ya redio, maana yake ni radio frequency, umeona, au radio waves. Kwa maana kuwa mawimbi ya redio yako tu, hata hapa nilipo mimi yako tu, hata hapo wewe ulipokaa mawimbi ya redio yako tu. Na ndio maana ukichukua redio ukiituni, maana yake ikikamata kwenye frequency sahihi utaisikia, lakini kama amna utasikia ina nini? Inatoa ule mlio ile shh, yani inatafuta sasa ile frequency, kwa sababu mawimbi yapo tu, lakini manake ili iweze kushika, kwa mfano kama hapa kwetu, kama kuna redio ambayo unaifahamu, lazima uwe unajua frequency inapatikana kwenye frequency ya ngapi ngapi, ngapi ngapi ndio uweze kuipata, lakini mawimbi hayo yapo tu. Sasa huyu bwana yeye ametengeneza hii gari ambayo ni mfumo huo, inatumia mfumo wa mawimbi, yani kwenda kwake, manake mawimbi yapo kila mahali. Uende baharini mawimbi yapo, uende sijui polini mawimbi yapo, uende sijui wapi mawimbi hayo yapo tu. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo sasa huyu Chikumbuso au anaitwa jina lake kamili Sangulani Maxwell Chikumbuso wa Zimbabwe Ameweza kutengeneza, ambayo ni wireless energy transmission innovation, ambayo sasa hii inakuja kuua soko la mafuta, hii inakuja kuua soko la umeme, soko la majenereta, hii inakuja kuua masuala ya solar system haya panel hizi na mambo mengine mengine haya. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Sasa nilikwambia nitakwambia kuhusiana na swala la helikopta, kwa sababu na lenyewe pia alikuwa anafanya huo utafiti ili tuweze kutumia helikopta, lakini helikopta ambayo haitumii mafuta, maana yake itumie haya mawimbi tu kwenda. Na wakati akiwa kwenye huo utafiti wake aliwekewaga sumu huyu bwana ambaye huyu Chikumbutso aliwekewa sumu na wakaenda kumtibu, na sasa amerecover, amerudi form, kwa sababu unajua sasa hawa wataalamu hawa au watu wenye makampuni makubwa ya mafuta, ukileta solution kama hii, manake wewe utatafutwa, kwa sababu kuna watu wengi wanatengeneza faida kubwa sana kupitia makampuni ya mafuta. Kuna watu wanatengeneza faida kubwa sana kupitia majenereta. Kuna watu wanatengeneza faida kubwa sana kupitia mambo mbalimbali. Ndio maana umeona Ibrahim Traore amekuwa amewindwa hii zaidi ya mara 21 aweze kuuawa. Ni kwa sababu ya haya mambo yote ananyang'anya sasa kutoka kwa au wamiliki wa haya mambo au wamiliki wa haya makampuni ya mafuta, makampuni ya umeme na mambo kadha wa kadha. Ndio maana umeona wamekuwa wakimtafuta sana Ibrahim Traore katika jambo au katika swala kama hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyu sasa huyu Chikumbutso au Sangulani Maxwell Chikumbutso, maana ndo majina yake kamili, amekuja na hii teknolojia, amekuja na ugunduzi wake, kwa sababu sasa hii tunaweza kuita ni nini? Tunaweza maana okay, dunia iko inahangaika na kitu kinaitwa kutunza mazingira. Na hii kutunza mazingira, dunia ikiwa inahangaika hivi, na huyu bwana amekuja na hii ya kwake na kusema kuwa sasa tunaleta hii kwa sababu mawimbi si yapo tu, nitatumia chombo ambacho hakitaharibu mazingira. Kwa sababu kumbuke, kupitia magari haya ya diesel, magari ya petroli, unaona kuna air pollution, kuna moshi ambao unatokana na haya magari tunayoyatumia, pengine hata majenereta tunayoyatumia, kwa sababu yeye hii teknolojia yake ni maana ndio maana nikasema kuwa hii tunaweza kuita green wireless energy transmission innovation. Tunaweza kuita hivyo green wireless energy transmission innovation, kwa sababu tunataka dunia iendelee kubaki kuwa ya kijani, isiharibiwe, lakini inaharibiwa kutokana na mashine mbalimbali ambazo ziko. Ndio maana unakuta mfano watu wanakuambia ozone layer inapata shida, jua linawaka sana kwa sababu ya viwanda. Ule moshi unapopanda huko juu, basi unaenda kuharibu ozone layer ambayo ndio inasaidia sasa jua lisituwakie sana huku na mambo kadha wa kadha. Lakini huyu amekuja na hii, yet wanataka kumuua kwa sababu ukumbuke hizi ni biashara za watu. Wakati hii ndio ingekuwa nzuri green, yani swala la kuiweka dunia iendelee kuwa ya kijani badala yake kuacha maana unajua wakuu wa nchi hawa mbalimbali duniani wamekuwa unakuta wanasema wanaenda kukutana labda kwenye taifa mojawapo huko Ulaya kwa ajili ya kujadili haya masuala ya masuala haya ya usalama wa tunatakiwa tukaeje kaeje. Umeona haya masuala ya usalama wa anga linatakiwa likaeje, lakini bado unakuta wamekutana hapo wakuu zaidi ya 200. Kwa hiyo ni ndege 200 zimeruka juu ya anga, zimeendelea kuharibu tena anga, mazingira. Umeona wao wanasema tunaenda kukutana kwa ajili ya kujadiliana na usalama wa mazingira, lakini wamerusha madege makubwa 200 wakienda kwenye huo mkutano tayari, na hayo madege na yenyewe pia Changia kuharibu hayo mazingira ambayo wanaenda kujadiliana kuhusiana na mazingira. Lakini anapotokea mtu wa namna hii ambaye sasa yeye atalinda mazingira kwa kutumia teknolojia hii ambayo nimekuambia ni inatumia mawimbi ya redio ambayo haihitaji kuharibu mazingira, mtu wa namna hii wanamtafuta wamuue. Nikukumbushe jambo moja, miaka ya nyuma kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Tesla. Achana na hii Tesla ya Elon Musk hii, kwa sababu Elon Musk naye amepanic baada ya kuona Afrika sasa the way wanavyokuja, kwa sababu ya Tesla ya kwake, magari yake ya Tesla ni magari yanayotumia umeme, lakini lazima muende kwenye kituo cha kuchajia ambapo mtakuwa mnalipa. Yaani mnakuwa hamjakwepa sana zile gharama za mafuta, lakini itabidi muende sasa mkachajie pale na utaenda kulipa, kwa sababu utalipia kwenye charging hapo kuchaji haya magari. Kwa hiyo kuna bwana alikuwa anaitwa Tesla ambaye yeye alikuja na uvumbuzi wa namna hiyo ambayo ni wireless electricity, yani wireless energy tunaweza kusema hivyo, ambapo kama ukiwa na simu yako huhitaji kwenda kuconnect ukutani. No, ukiwa tu hapa hapa inachaji kupitia wireless. Lakini huyu bwana waliweza kumuua, ndio huyo kwa nyuma kabisa alikuwa anaitwaga Tesla. Kwa hiyo hilo ndilo swala ambalo ndugu zanguni nikaona niweze kushare na nyinyi. Sasa tayari Elon Musk yuko kwenye paniki kubwa baada ya kuona kuna mtu huko Afrika ametengeneza gari ambalo halihitaji kuchajiwa, lenyewe linatumia mawimbi ya radio frequency, I mean radio waves linatumia hivyo basi generator, gari, helikopta na pikipiki pia. Kwa hiyo ndo maana unaona Emmerson Mnangagwa, rais huyu wa Zimbabwe, amesema basi watamsupport. Kwa tunaomba kweli support ya Rais Emmerson Mnangagwa kwa ajili ya kumsupport huyu kijana Sangulani Maxwell Chikumbuso. Asanteni sana wanaokua Mwafrika kuendelea kutufuatilia hapa.